Rusia bana geuke kusanya aibu Rusia.
Nasema ni asante sana, Mungu awabariki. Hata vikundi vingine wafanye hivyo hivyo kama NYIHA Society walivyotufanyia leo. Tumekunywa, tumekula, tumeshiba. Asanteni sana, Mungu awabariki, aendelee kuwazidishia.
Pamoja na kwamba na mimi ni mtu mwenye ulemavu, mimi nimefurahi sana kwa ujio wenu, kwamba sisi walemavu tunapendwa, na sisi mara nyingi huwa tunasema mkitupenda na kutusaidia tunaweza kufanya mambo makubwa.
Niliyoko mbele yenu ni kiongozi wa Umoja wa NYIHA Society, umoja wa Wanyiha Tanzania nzima, Wanyiha walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Umoja huu umefika kwenye shule ya msingi Mwenge kwa lengo kuu kuja kuwaona watoto wetu, kwa sababu nyie kwetu ni faraja. Kuwaona kwenu hatujali hali mlionayo, hatujali mazingira mlionayo. Sisi tunawapenda sana watoto wazuri. Tumewabebea masweta ya shule, tumebeba daftari za shule, tumebeba mashati, tumebeba sabuni, tumebeba biki, na pia watoto wazuri kuna vyakula. Lazima tufurahi pamoja na nyie, lazima tushiriki pamoja na nyie, na wala msihofu. Mungu wa mbinguni yuko pamoja na nyie, wala msijione mko tofauti na mtu mwingine. Ndio maana mnatuona tuko mbele yenu, hatujawatupa, tuko bega kwa bega na nyie. Umoja huu mnaoona watoto wazuri ni NYIHA Society. Mahali popote mlipo, NYIHA Society inawawazia mema na inawaombea pia. Asanteni.
Safi Wanyiha hai, karibuni sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwakaribisha katika shule yetu ya msingi Mwenge. Karibuni sana. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Mwanakondoo ameshinda. Nayeongea mbele yenu ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mwenge. Kwa niaba ya walimu wa shule ya msingi Mwenge, tunapenda kuwakaribisha katika kituo hichi. Karibuni sana. Pamoja na kuwakaribisha, napenda kuwashukuru. Najua mtu anayekufikiria anakuja kukutembelea wewe, uonani naye, lakini yeye kule aliko anakufikiria. Huyo mtu ni zaidi ya mtu. Kwa hiyo wenyewe kikundi chenu ndio kama mkatufikiria sisi watu wa Mwenge kuja kutembelea leo hii, hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kuwalipa. Huu moyo mliouonyesha usiishie hapa. Karibuni, karibuni sana. Sisi hapa katika kituo hichi tunao jumla ya wanafunzi kama 702. Katika hao wanafunzi 702, kitengo cha watu wenye mahitaji maalum wako 106. Katika hao watu 106 wamegawanyika katika makundi kama manne matano hivi. Kundi la kwanza la watu wasioona tunao hapa, tunao kama wanafunzi 6. Kundi la pili la watu viziwi wasiosikia tunao watu 23. Kundi la tatu tunao watu wenye mtilio wa ubongo wako wanafunzi 72. Kundi la nne tunao walemavu wa viungo wako watatu tunao hapo. Lakini vile vile tunao maalbino wawili. Ukijumlisha wote hao, jumla tuna wanafunzi wenye mahitaji maalum 106. Hawa ni watoto wenu, wanahitaji faraja kama mnavyojua. Mwenyezi Mungu anapotumba sisi huwa na mipango yake. Leo hii anatuumba sisi tulivyo sisi wazima hivi ili tuwe msaada kwa wale aliowaumba vile. Wao hawakutaka hali ile, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ndio maana akatuumba. Kama alivyoumba mkono unakuwa na vidole viko tofauti tofauti, kimoja kirefu, kila kimoja kina kazi yake. Kwa hiyo vivyo hivyo hata sisi ametuumba sisi tuko wazima ili tuweze kuwahudumia wale. Mimi niwashukuru sana kwa huu moyo mlionao.
Tukaona hapana, hebu leo tuje tushiriki na watu, tucheze nao, tule nao. Ni kitu ambacho wao katika maisha yao wataweka kumbukumbu, watajua kumbe sisi tunajaliwa. Kwa hiyo naomba tuwe huru, sawa ndugu zangu, isiishie leo tu, hata siku yoyote. Karibuni, si hata kwa kujiandaa kusema leo kula. Siku nyingine mnaweza mkaja tu hapa mkasema leo tumekuja, hebu naomba tusali nao, hata tuwaombee au tuwaone tu. Sisi hiyo ni faraja. Sawa ndugu zangu? Sio kama msema leo mpaka tuje na kitu, hapana. Hata kuja tu kuwasalimia, jamani, mnaendeleaje? Wazima hapa, basi hebu tuombe hata kidogo. Hiyo ni faraja tosha kwao. Kwa hiyo msiishie hapo. Hizi salamu zetu mwapeleke hata wale wengine kule, mkawahamasishe, waambie sisi tunawakaribisha. Lakini nitoe tu elimu hapa hapa. Unajua sisi sasa hivi kuna wapo wazazi wengine wanawaficha watoto wanao kule majumbani, wanawaficha hawa watoto wanabadilika. Unaweza kumkuta kuna mtu mwingine amekuja hapa, hali aliyokuwa nayo sasa hivi wanaenda wanabadilika wanapopata mafunzo. Kwa hiyo nendeni mkawape elimu kule. Sisi tunawakaribisha, tunawahitaji wa watoto waje, wawalete. Na bahati nzuri serikali saa nyingine hakuna gharama yote ya kumleta sio nani. Sasa labda utaomba ni vitu vidogo vidogo. Labda kama nani tutaomba labda pampers, kwamba unajua kuna wengine wanakuja hapa na changamoto. Unakuta labda hata huduma wanajisaidia, kwa hiyo wanahitaji labda pampers, ni vitu vidogo vidogo, tutaomba tusaidie. Wapo watu wanaosaidia. Kwa maana nikasema kuja kwenu kunaleta faraja. Kwanza kunawapa faraja hata walimu wangu wanaowahudumia watoto wanapata nguvu zaidi, lakini hata wale wanaohudumia kule mabwenini, matoni, mpishi, mnapowaona huwa wanawapa nguvu fulani, kwa sababu inahitaji pengine moyo kuwatoa zaidi, kujitoa moyo zaidi. Kwa hiyo ninawakaribisha, karibuni, karibuni sana.
Wanyia pamwanya, Wanyia pamwanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama alivyosema mwalimu mkuu, mimi naitwa Mwalimu Eden Gogo, ndiye mkuu wa kitengo cha elimu maalum. Kiukweli pamoja na kwamba na mimi ni mtu mwenye ulemavu, mimi nimefurahi sana kwa ujio wenu, kwamba sisi walemavu tunapendwa, na sisi mara nyingi huwa tunasema mkitupenda na kutusaidia tunaweza kufanya mambo makubwa, lakini mkitususa basi na maana maisha yetu yatakuwa yanaishi kihuzuni huzuni, kwa sababu mwelekeo wetu tutakuwa tunaona ni kama tunaachwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa upendo wenu ndugu zangu Wanyia. Kwanza nawapongeza kwa kuunda umoja wenu. Ni makabila machache sana yanayojitambua na yakaweka umoja wao kwa ajili ya kusaidiana, lakini kwa ajili ya kuweka malengo, kwa ajili ya kusaidia makundi mengine yakiwepo makundi maalum, hususan watu wenye ulemavu. Jamani, mimi ninaamini hata hapa wapo watu wanafahamu kwamba mtu fulani ana mtoto ambaye tumemuona hapa, ila yeye huwa anamficha ndani ili aone aibu anaona aibu kwa watu, anamtoa. Jamani, mimi hapa sioni. Jamani, mnavyoniona mimi hapa sioni, lakini nimesoma kama ninyi, nilivyosoma kama ninyi. Leo hii mnapewa hata maiki hapa nazungumza. Huenda nisingesoma ungenikuta huko mtaani naombaomba nafanya nini, lakini leo hiyo haipo. Tunasema hivi, mtu mwenye ulemavu ukitaka asonge mbele, muwezeshe, usimwache adumae. Hata kazi tu nyingine tu ndogo tu, hata kufyeka nyumbani, kama ni mtoto mwenye ulemavu wa akili, ukimfundisha anaweza. Hamna mtu asiwadanganye kwamba mtoto mwenye ulemavu ukimfundisha hawezi, anaweza. Labda tu mzazi aamue kwamba anataka huyo mtoto asifanye nini, asiweze. Lakini tujali hili kundi, tuwashirikishe kupata mambo ya msingi na ya muhimu kama ambavyo makundi mengine wanavyopata. Kwa hiyo mimi ninawaomba, waleteni watoto, sisi tupo kwa ajili yao, tupo kwa ajili yao, tutasaidiana. Sisi peke yetu hatuwezi, nyinyi mkiwaibua sisi tunawasaidia. Kwa hiyo Mwenge ipo kwa ajili ya kuzalisha hilo kundi la watoto ili liwe sawa na kundi la watu wengine.
Mimi naitwa Mwalimu Bahati Mwamlima, nafundisha kitengo cha wanafunzi viziwi. Tutatoa lieso namna gani tunawafundisha watoto kwa muda mfupi. Sawa jamani?
Ili angalau unapotoka hapa ujue wanafunzi viziwi huwa wanasoma miaka 10 tofauti na wanafunzi wa kawaida. Kwa hiyo tutaonesha namna gani wanajifunza. Sawa? Mara nyingi sana wanatumia lugha ya jumuishi. Maana yake ni nini? Tunasema kwa Kiingereza wanasema total communication. Maana yake ni kwamba anasoma mdomo na anatumia alama. Kwa hiyo hata wale wenzangu wa kiume, ukiona unaongea na kiziwi ni mwanamke mzuri sana, lakini kila unapopepesa pembeni yeye anakuangalia tu. Usifikiri anakupenda, ila anataka ajue ni nini unakiongea. Kwa mathalan, lugha, wana lugha aina nyingi, wana lugha za kwao na wana lugha za kusomea. Mfano, mama. Mama ukienda mitaani wanaonesha hivi, maana yake ni kwamba nini? Ana maziwa au ana matiti, sijui kitu kama hicho. Lakini hapa tunaonesha hapa hivi mama, maana yake ni nini? Maana yake ni mtu ambaye huwa analia sana, machozi yanatoka yanatiririka. Msichana, msichana hii katika Kiingereza nani lugha ya alama tunaonesha kwamba ni nini? Ni D. Kwa hiyo mwanamke huwa ana umbo kama hivi hapa, lakini kuna chuchu. Maana yake ni nini? Ziwa halijalala. Ndio maana tunasema msichana. Mvulana hapa hana ndevu, ni kijana hana ndevu. Babu kinini jamani? Kofia na mkongojo. Bibi ni mama ambaye alikuwa anatoa machozi, lakini saizi amezeeka. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo mnaweza mkayaona baadaye.
Johnny wanyie tuicheze ngoma, wanyie wote tuicheze ngoma. Johnny wanyie tuicheze ngoma, wanyie wote tuicheze ngoma. Ngoma yetu ni ya upendo, ngoma yetu ya mshikamano, ngoma yetu ni ya kujali, ngoma yetu ni ya faraja. Oh, hai tucheze, tucheze, wote tucheze.
Kwa majina naitwa Valediana Mwashilindi, ni mhasibu wa kikundi cha NYIHA Society. Namshukuru sana Mungu aliyetupa neema na kibali hiki tumeweza kufika katika shule hii, kwani ilikuwa kama ndoto na leo Mungu ametusaidia tumeweza kuitimiza ndoto hii. Binafsi nimefurahi sana kukutana na watoto hao, nimefurahi sana sana. Pia nakishukuru sana kikundi cha NYIHA Society, wanafamilia wote kwa ujumla kwa michango yenu. Nasema Mungu awabariki, mmetoa kwa moyo mmoja. Zawadi zenu zote mlipochota Mungu asiwapungukie, akawazidishie pale mlipochota. Mmetoa kwa moyo na sisi tumewakabidhi watoto hawa kama ilivyokuwa malengo yetu. Nasema asanteni sana sana sana. Tunawapenda sana watoto hawa, lakini pia jambo moja nataka kusisitizia jamani, kuna wazazi wanawaficha watoto, hawataki kuwaleta katika mazingira kama haya. Binafsi nasema msiwafiche watoto nyumbani, tujitokeze kwa wingi tuwalete watoto mahali hapa, kwani watoto wakiwa sehemu kama hii wanafarijika. Watoto wanafurahi sana wakiona na vikundi vingine kama hivi NYIHA Society tumekuja, na wengine pia mkija kuwatembelea watoto kama hawa watajisikia faraja na amani sana. Nisiwe na mengi sana, nasema Mungu awabariki.
Kwanza nina furaha kubwa sana kutembelea leo kituo hiki cha Mwenge. Tumefika, tumeona watoto kama hawa, tumekula nao, tumekunywa nao, tumewaletea mahitaji. Jamani, ndugu zangu na vikundi vingine, naomba msisite kuja kuwatembelea hawa watoto, wanahitaji faraja sana. Huwa tunavyowatembelea kama hivi hapa wanajisikia kabisa na sisi tupo katika sehemu ya watu, tuko mahali salama. Hebu naomba vikundi vingine tujitokeze kama NYIHA Society tulivyojitoa kwa leo hii. Naombeni jamani, naombeni tuwe bega kwa bega na hawa watoto, tusiwasahau. Nawapenda bure wanangu, ninawapenda. Asanteni.
Kwa
Kwa majina yangu naitwa Upendo Ketson Mwashtete, ni mhasibu wa umoja wa Wanyiha wote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Umoja huo kwa majina unaitwa Nyiha Society Group. Karibuni sana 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 Wanyiha wote mahali popote mlipo. Lengo letu kuu la kuwepo mahali hapa shule ya msingi Mwenge Vwawa, wilaya ya Mbozi. Moja ya Nyiha Society inawajali sana wahitaji. Baada ya kusikia shule ya Mwenge ina wahitaji walio wengi, wanapatikana watoto kama vile walemavu, tukaona ni vema zaidi siku ya leo, tarehe kama ya leo, familia ya Nyiha Society tukafurahi pamoja na wale watoto, tukacheke nao pamoja na pia kutoa mchango wetu kama Nyiha Society. Mungu mwenyewe huwa anaruhusu vitu kufika hapa. Sisi Nyiha Society, Mungu lazima ana kusudi lake, na pia lazima kuna jambo ameliona, ndio maana tukafika shule ya Mwenge. Vikundi vingine napenda kutoa ushauri kwa wenzetu kwamba tuwajali wahitaji sana sana sana. Shule ya Mwenge ni shule ambayo ina wahitaji, wanaohitaji, yani wana uhitaji mwingi sana, na napenda jamani tutengeneze kitu kinachoitwa upendo.
Kwa majina naitwa Elisha Anderson Mponda, ni mmoja wa wanaumoja wa kikundi cha Wanyiha Society. Mimi kilichonishawishi kwenye kuengage kikundi ni umoja na upendo walionao Wanyiha Society, wanasaidiana katika matatizo mbalimbali. Ndio chenyewe nilipenda. Pia hata ukiumwa pia wanashirikiana, mnakuwa pamoja kwa mambo mengi sana, mnashirikiana na Wanyiha.
Kwa majina naitwa Nomino Nzunda, katibu mkuu wa Nyiha Society. Lengo la umoja wetu ni kuwakusanya Wanyiha wote, lakini pia kuwajali wahitaji. Kwa leo tupo hapa Mwenge kwa ajili ya kuwaona walemavu na michango yetu tumeifanya kwa kuchangishana. Sisi kama familia tuliamua na tukakaa pamoja kuzungumza jambo hili na tukaona ni jambo la msingi kabisa. Tukaamua kuingia mfukoni, tukachangishana kiasi kidogo cha fedha, tukanunua baadhi ya vitu ambavyo tayari tumekuja navyo hapa sisi kama familia kuwaona watoto wetu. Asante.
Kwa majina naitwa Neema Boniface Lupasa, nimesoma shule hii ya Mwenge, nimehitimu mwaka 2002. Kitendo hili kwa wakati huo lilikuwa halipo. Nawashukuru sana walimu wote kwa hiki kitendo ambacho kimetokea kwa leo. Napenda kumtanguliza Mwenyezi Mungu pia kwa walimu wote ambao wanawasimamia hawa watoto, aendelee kuwapa yani maadili mema hawa watoto, pia aendelee kuwafungua akili zaidi walimu jinsi ya kuwalea hawa watoto. Najua mpaka kufikia hapa Mungu anaendelea kuwapigania. Napenda kusema pia naomba wenye vikundi wengine waweze kujifunza kwa hili kwa Nyiha ya Society, ili tuendelee kuwapenda watoto wetu, waendelee kuwa wasiwe wapweke, bali wajue kama bado tuna wazazi na tunapendwa. Mungu awabariki sana, asanteni.
Mimi hapa naitwa Zuena. Tumejisikia vizuri sana, sio kidogo. Tunasema asanteni sana kwa kuwa tumekula, tumeshiba, tumekunywa. Mungu awabariki sana. Na kwenye mnakoelekea huko Mungu aweze kuongoza. Kwa vikundi vingine tunakaribisha muje mtuone kama Wanyiha walivyofanya, walivyotuona.
Kwa majina naitwa Rukia Dennis Kana, nasoma shule ya msingi Mwenge. Nasemeni asante sana, Mungu awabariki. Hata vikundi vingine wafanye hivyo hivyo kama Nyiha Society walivyotufanyia leo. Tumekunywa, tumekula, tumeshiba. Asanteni sana, Mungu awabariki, aendelee kuwazidishia.
Nichukue fursa hii kwa kweli kuwashukuru sana hichi kikundi cha Wanyiha. Tunashukuru sana kwa haya majitoleo mlioyatoa, na hasa kwa kujipanga kuja kuona watoto. Mara nyingi hao watoto wanahitaji faraja. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi ili kusudi tuweze kubebana. Ndio maana kuna wengine ameumba wenye mahitaji maalum, lakini wengine ametuumba nini? Wazima. Nini maana yake? Ili kusudi mmoja aweze kumsaidia mwenzake. Kwa hiyo tendo mlilofanya ni tendo ambalo linaonyesha sasa kwamba ni kweli sisi ni watu tumeumbwa ili tuweze kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo niwashukuru sana ila. Na wala msiishie leo, karibuni sana. Lakini si nyie tu, bado mimi nitoe rai kwa vikundi vyovyote vinavyoona hao watu kama wanahitaji, wana uhitaji wao, Wawe huru kuja kuwasaidia. Najua watu wana mahitaji mengi sana, lakini hili kundi lenyewe ni muhimu, linahitaji msaada huu. Namba yangu ya simu ni 0753 423 881. Niko hapa katika kata ya Vwawa, halmashauri ya wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Karibu sana.
Takatifu sura ya 25 mstari wa 35 hadi wa 39 anasema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha na una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu waliopo wadogo, mlinitendea ni mimi.
Amina, amina.
Kwa neno hili ni maneno ya Yesu mwenyewe, alikuwa anaongea na wanafunzi, na linakuja kwetu kama faraja, kama kikundi cha NYIHA Society, kwamba tunavyokuwa tunafanya hivi hatufanyi kwa ajili ya akili zetu, ni Mungu ametuongoza kabisa kufanya jambo hili. Na anasema mlipowafanyia hawa, mmemfanyia nani? Ni Mungu. Kwa hiyo sisi tumefanya kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Japo katika macho ya kibinadamu tunaona kama tumewafanyia hawa hapa, lakini tumemfanyia ni Mungu. Neno tu la faraja kwenu. Mungu awabariki sana. Jambo hili si dogo, liko na Mungu juu yake, na Mungu awabariki sana.
Tumpigie makofi kwa neno nzuri sana.
Nashukuru. Nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuingia tena malango. Namshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuingia katika malango ya huyu bibi. Bibi, tuliopo mbele yako ni kikundi cha Wanyiha Tanzania. Tunafahamika kwa jina la NYIHA Society. Imempendeza Mungu leo tuingie mlangoni kwako. Tumekuja na vitu vichache tu bibi. Tunaomba mvipokee. Familia hii tunaomba mvipokee. Tumeleta sabuni kama mnavyoziona, tumeleta mchele kidogo, tumeleta na mahindi, lakini pia tumeleta na nguo zipo humo, kuna vitenge, kuna kanga, kuna sukari. Tunaomba mvipokee jamani. Hatuna vingi zaidi, ila tunaomba mvipokee hivi tulivyovileta. Bibi, usikate tamaa.
Nawaombea kwamba moyo huo mlionao sio nyinyi mmewaza, ni Mungu amewatendea. Mlichotoa msiseme ni kidogo, mbele ya Mungu ni chingi. Ila ninawaombea msichoke, Mungu aendelee kuwapa moyo huo zaidi na zaidi mpaka tutakapokufa, mtatuzika kaburini.
Amina. Tunashukuru bibi kwa kutupokea. Mungu akubariki. Amina.
Naweza nikamshukuru Mungu kwamba mama yangu ana udhaifu, lakini Mungu bado alimpendelea. Amempa watoto. Sio pia sisi peke yetu, hata nyinyi bado. Nimeona kwamba hatupo peke yetu. Nyinyi zote ni ndugu zangu. Nashukuruni sana sana sana. Pale mlipokuwa mmetoa, Mungu awazidishie mawazo yenu yasifikie hapa. Muendelee kuwaza mbele zaidi kama alivyoongea mamangu mpaka siku anapokuja kupelekwa kaburini. Msitusahau. Tupo pamoja, nyinyi ni ndugu zangu. Hata mimi sikutegemea ugeni huu kwamba utatufikia. Ni ghafla tu namwambia mama, sijui ni wanachama wa nani watakuwa ni kipindi cha chama, sijui ni wanapita mama, yani nikawa sielewi. Naambia sijui wanapita na gari, si wanaenda wapi? Kwa hiyo nikawa sielewi. Shangaa sema tunaenda kwa mama na Kayange. Nikabaki nimebutwa. Kwa hiyo ugeni mimi sikutegemea. Nashukuru sana sana. Ninyi mnadai ni kidogo, lakini kwa Mungu ni kikubwa zaidi. Mungu awazidishie sana. Japokuwa bado sisi wenyewe tunajitahidi sana kumlea. Bado hata ushirikiano wenu bado ni mkubwa. Mnazidi kutupa mioyo sisi watoto wake. Mungu awabariki.
Amani ikatawale mnapoenda nyumba zenu.
Ya Bwana. Amina.
Amani ikatawale watoto.
Amina.
Amani ikatawale mishamba na biashara mnazofanya.
Amina bibi.
Kila kitu mnachokwenda kukifanya amani ikatawale.
Amina bibi.
Amina, amina, amina wanangu.
Amina. Asante. Amina.
Mungu awatangulie.
Mungu awajenzi. Asante. Barikiwe. Asante bibi. Asante. Asante bibi. Asante.
Soma tubebe. Basi kiongozi, naomba utaanza mwazina, atamaliza katibu au mwenyekiti.
Bibi, Bibi, Jamani, shukuru abanyiha kikundi shila kutisha abanyiha sawa. Twiza tukwenye tukula utuposhela kule kuja tunaomba utupokee. Familia tunaomba mtupokee. Tumekuja na vitu vidogo tu, tunaombeni mtupokee jamani. Sisi ni kikundi cha NYIHA Society, tunapatikana Tanzania nzima. Leo imempendeza Mungu tuingie katika malango haya. Tunaombeni mpokee zawadi zetu na mtupokee pia. Asanteni, Mungu awabariki. Amen.
Naam, katibu.
Nomino.
Naomba.
Na mwakata udi na itu tweshikundi cha NYIHA Society twinza twetu tukula mwishe twize tukwenye kupendelea twaleti zawadi zitu nyinsi kuti twinze tukule tukwenye inza kupi sukulola unaona awo hapa pana vitenge bibi, pana gunia la mahindi, pana mchele, pana sabuni, pana sukari, pana gauni.
Ina hakuna pesa na uma bana wasabiku wote uma kumaisha abana bakwe nitujikulu
Pole pole sana, pole sana bibi,
hatari sana kwa hasukulu gahaga pakuletelaga ahatule
pole. Pole sana bibi, usijisikie upweke. Sisi NYIHA Society tupo, tutakuwa tunakuja kusalimia tukipata muda.
ubarikiwe jamani.
Asante sana bibi.
Yo
Tena haya.
natane ene shanunga hapo shi shengu yanga ga yangu shibaya sana, yangu shibaya sana baba,
Wewe mwenye asante.
lakini namunga nipe pamoja hanijira hanijira shibaya sana yanga gashiha shishile vitu sha kuno nonye waputila wakututila Twende kidogo.
Aya, pole sana bibi. Utahaji upweke, pole sana. Aya. Aya. Mamangu.
Mwe mwakata mwe bantu ba Mulungu. Poleni ni safari. Asante sana. Yani nasalifa sana, nasalifa sana. Mulungu abaluti. Nasalifa sana. Asante mwe bantu. Poto kuti tuyanje tungayange shoni. Mwasalipa sana.
Iyange shimwela bwana inkuku muhaya wahamala kwiba bakubanga gabane.
Mwasalipa Mulungu abalote nkani.
Sisi ndio Wanyiha, Wanyiha, Wanyiha. Sisi ndio Wanyiha, Wanyiha, Wanyiha. Asili yetu ni Tanzania, tunatokea Mbozi. Asili yetu ni Tanzania, tunatokea Mbozi.
Asili yetu ni upendo, ni upendo. Asili yetu ukarimu, ukarimu. Ukija kwetu kuna mahindi, ukija kwetu kuna kahawa, ukija kwetu kuna mifugo. Wanyia, Wanyia oye. Ukija kwetu kuna mahindi, ukija kwetu kuna kahawa, ukija kwetu kuna mifugo. Wanyia, Wanyia, Wanyia oye. Ndiyo maana tumekuja na umoja huu ili wote tukusanyike. Ndiyo maana tumekuja na umoja huu ili wote tukusanyike. Sisi ni jamii moja, tuwe kitu kimoja. Sisi ni jamii moja, tuwe kitu kimoja. Katika raha tukusanyike, katika shida tushikamane. Katika raha tukusanyike, katika shida tushikamane. Che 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 cheza cheza, Wanyiha cheza cheza cheza, wana witu.
Haya, twende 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 twende. Wanyia tuje katikati, tucheze katikati, tucheze. Weka na kigeregere juu yake. Weka na mkono juu. Twende twende twende. Watoto rudi nyuma, rudi nyuma, watoto rudi nyuma. Rudi nyuma. Cheze tena.
Kabila moja lenye nguvu,
Wei, twende chini.
lengo letu tusaidie
Wacha tena. Haya, twende. Wanawake kama mpo kigeregere. Weka kigeregere, kigeregere. Ah, tucheze watoto, cheza watoto.